Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
I wonder.
Alafu nini, this week one of the trending stories hii wiki ilikuwa ni Prophet Owuor, eh?
Mm.
Mcheki jo, hii raya ilikuwa imetreat raya fulani, kasema hii raya iko na HIV mpaka waka fake records. Ati raya ilienda clinic fulani itwa Rumuruti jo. Watu wa TV47 wako na za ovyo, walienda mpaka Rumuruti jo, wakatafuta ile file number, wakapata ni mother fulani, si hii raya iko inasema iko treated for HIV.
Yeah.
Eh.
But what was funny, because this story really happened Sunday night, so Sunday night niko frustrated kabisa 'cause Liverpool wamechoma picha.
Why?
So I'm really frustrated, and in the process ilinichukua hata time kusile mu researchigi, like naenda kubonga juu story gani, unaelewa, like for dudes to watch in the morning.
Mm. Mm.
So in the process I see, ah damn, kuna history ya Prophet Owuor, let me watch it. One of the things that I forgot to mention was kitu Wangeshi amemention jo. Cheki ya yeah, so Prophet Owuor jo ameenda TV47 jo. Umecheki Wangeshi ameandika. Naweza somea wase.
At it's the microphone being held by his beard for me. It's the microphone.
Yeah, jo.
Hey, Javi, ngoja ni yangu.
Ira iko meka, unajua kala beard, alafu kama mic kameko.
Oh,
Alafu hii ni raya
Unajua
Kalapel.
inatuambia inaweza sikiaga the voice of the Lord.
Mm.
Hii ni raya inasemaga inasikia the voice of the Lord, but bado inahitaji microphone.
The Lord.
Kwa sababu unajua inafaa kuwa inabonga.
Mm.
Iko yes.
Mm.
Microphone zinashika, ziko, zinashika in HD.
Unajua amefunga beard na ka kitu. Alafu lapel imekuwa hapo.
Yeah.
Alafu udema, it's the microphone being held by the beard for me.
That audio must be trash, yani what?
Mm.
But
But nani amekuwa area huyo boy wako mwafu?
nani?
Si Prophet Owuor, Prophet Owuor anacheza kaa yeye.
Prophet.
Unasema nini tena amefanya na watu wa TV47?
Asi walikuwa na do investigation ya watu wametreat for HIV. So kuna mpaka kamadha ali resurrect in 2017. Unajua hivyo tu?
Mm.
Kamadha kazee. So alika resurrect 2 years later jo kaligo where she belonged.
Mm.
Kalikuwa kamededi. So kuko na ira ya HIV na kuna dem fulani wa HIV. Sikieni kile dem wa HIV alitoa.
Mm.
Ati when I was treated, NASCOP closed my file. Ati ile NASCOP waliona ati sasa yeye iko cured.
Mm.
Waka close file.
Waka close file.
Wakafunga
Hiyo
Waka close file yake.
file.
ni file uta close ama ni file utakuwa ukistudy? Utakuwa when did unajua utakuwa ukistudy your file ndio ujue how she went from
Mm. Hiyo ni ile you make more copies. Eh.
Mm.
positive to negative.
Mm.
Brother, hiyo sikudanganyi.
Yeah.
Hiyo kwanza ni watu watatake keen interest on that ni CDC
Mm.
Center for
ile US.
Mm.
CDC exactly.
Diseases.
Watakam Kenya, watafunga camp mpaka kuna wale wanatoka sijui Walter Reed.
Mm.
Wale hawa tushughulika chigui WHO watakuwa interested na hii ni nini inaendelea.
Mm. Mm.
MOH, KNH watakuwa iko nini, hata sisi tutakuwa interested.
Mm.
Yes.
Ndio kama umetibu tuweze get mafans wale maybe wanaweza kuwa affected wa kam, unaona?
Ama waende Dr. Sebi's route. Professor huyo angekuwa hapa saizi. Si Sebi pia aliclaim ametreat watu
Yeah.
Yeah.
wakamdisappear. Yeah, so
Nimesahau kusema hata Prophet Habakkuk.
Yeah.
Sasa ikikam to prophets, ikikam to prophets kile
mm.
Ako like,
mnasahau.
Yes, Habakkuk.
Hii interview ilinibamba sana.
Yes, Habakkuk.
eh, eh.
Kile mnasahau. Yes, yes, mimi ni Prophet Habakkuk. Kitu ilinibamba ni Israel ilisema right now on earth
Mm.
there is only one prophet.
Shit.
All the rest are false prophets.
Mm.
You guys, John niko sure Prophet Lovi alikuwa California.
Hiyo najua hiyo kitu ili hurt mwafu. Unajua pia hii mas Prophet Habakkuk, eh?
Eh,
Azi mi as Prophet Habakkuk, mi najuaga.
Prophet Association.
Habakuk, eh?
Mi kitu moja najuaga juu yangu as a prophet ni
Eh.
Yes.
at least najuaga it's me against the world. But at least sikuagi conman. Unajua zile ni maconman.
Yeah, this
Zimekaa chini alafu they are calling each other out. Sasa niko nasema ati most probably Lovi
Yes.
Eh.
alikuwa anadinyana kama iko, Kusema yeye aka full time inadinyana.
Akasikia the voice of a war.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hiyo the truth zinaanza come out, eh?
Yeah.
Unajua Prophet Owuor sasa hizi cheze watu vile alikuwa anacheza. Sasa ishaanza kumulikwa.
But unajua ubaya ni makondoo. Kondoo ni wengi.
Ni wale wale.
Bado wana believe.
Kondoo ni wengi.
Ai.
Wana believe is being fought.
Ai, uweze tu.
Like ukitaka kujua, I did that video, it has so many comments mpaka sijaisoma comments. Because niko sure Kutakuwa na wase wananikashifu.
Yeah.
Najua 'cause apart from Prophet Owuor, another story nilibonga juu yake ni udem anaitwa Michelle Ntalami. Unamjua?
Mm-hmm.
So Michelle Ntalami alisema kitu kama ati grief ya vile alipoteza budake, that's what she feels ilimpush to lesbianism, 'cause anasema there was this girl who was ready to love me. Najua nakunga Chris jo, najua ule dem anaitwa Chris, eh?
Eh.
Yeah. Najua mwaga na story fulani ya Chris. Ian anajua hiyo story.
Tuambie brother, kwani wacha tu hapa iko nini?
Eh. Yeah, zizi.
Yeah, wacha kwanza
Iko nini?
Hiyo tutaisema. I think hiyo tunafaa kuido for the members.
cheki.
Yaani iko nini?
Hiyo ni Patreon.
Wacha nini?
Patreon.
Eh?
Patreon.
Yes, tuna need kudo a show for members. Patreon and na tukidu jo ka Patreon, tafadhali usispread, don't spread the story.
Please.
Don't spread it, yeah.
It's a very funny, but it's an interesting story. So dem anasema grief ndio ilimpush to lesbianism.
Yeah.
So nilikuwa nasema, according to mimi, that's the only thing ile dem anaweza sema na chali haezi. Najua mi siwezi sema unajua 1996 vile babangu alikufa ndio niliona sasa nikicheza na makende. Hakuna, hawezi toa hizo, hawezi toa hizo.
Hawezi. Ay, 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 ay.
Yeah.
But dem, kuna vitu dem akisema tukasema, Okay, grief pushed you there, eh?
It's not even, yes, not even nini you did anything like uka insult ama nini, even just ati niliangalia makende.
Eh.
Kuzitazama tu hivi. We're like, hey, enyewe grief kutandikanga. So but sijaelewa, maybe there's a level of, tulikuwa tunabonga hii story na Mof, nasema as men you're supposed to remain pure even in grief, even sijui kama nini imekutandikaje, ufai kutandikwa ama ufai kutandikana.
Hold up.
Kitu the same.
Yeah.
So hold on. Huyu dem bado ni lesbian?
Nani? Zizi, ame find
No, siku hizi ako,
Oh,
Jesus.
no, ameona the light.
amefind Jesus.
Yeah.
I'm find Jesus. I'm on the light, literally. Hii shit Ian anasema jokingly.
Yes.
Ushawatch hiyo interview?
Uh-uh.
Yes, nasema.
Na Kiuna. Asema light iliingia kwa room yake. A very bright light. Alafu the voice of God ikatokea. Unajua ilikuwa nani? Sounded like an orchestra.
Really? And said what?
Eh, ni zile raya. Inaitwa pepe pepe
Pa, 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 pa.
Trumpet.
pepe pepe pepe. Zi, unajua ilisema nini? Mara tatu jo design ya Peter. Michelle, Michelle, Michelle.
You ready to love dick again?
Oh shit, no. Ah, zi.
Okay.
So yeah, alisema tu God alicome back kwake.
Ay, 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 ay.
And I remember when I was watching the interview, I felt good for her because anasema alikuwa na a lot of thoughts about death. She used to think a lot about death.
Oh shit.
So I'm like, the fact that this has given you peace, it's good.
No.
But it's like she's jumped from one nini to another. And alafu another thing is vile tumekaa mkustadi, unajua there's none of you hapa akisikia ati ye ni lesbian mnakuwa disgusted.
Mm-mm.
But there's some of us tukisikia ameokoka tunakuwa disgusted. Like, what the hell is going on hapa?
Yeah.
So yeah, kuna hiyo jo.
'Cause yeah, kuokoka naye ni ngumu kwa
Kitu.
Robo amekuwa
Robo
mtu wa huko.
disgusted
ni nini jo?
No.
about the lesbianism.
Unajua mtu akiokoka, mtu akiconvert, mtu akiingia dini ina noma. Ni vile haifuate tu straight.
Hiyo ni sawa.
Ni vile tu watu wale wanazitumia for profits, eh. Eh, kuna profits, war.
But oh yeah, but huyu dem najua nini, she alikuwa na own ile kampuni yake, I think inaitwa Marini Naturals, and it's a multi-million company.
Hao ndo noma.
But sasa shida ya religion hiyo, 'cause she talks about how she had to let the business fall. Saizi nataka kuiraise tena.
Ndio nakwambia hizo ndo blunder, brother.
Acheki hiyo sasa ndio
Hizo ndo blunder. Sasa ile umeingia, unaona kama za kina profits hapa. So kumbuka kile scandal ilikuwaga kuna mother billionaire ana keja, ampatie mpaka keja moja, sijui rent ni how much.
alimpatia hao, si ndio?
Au ndo unapata wanaenda up Shakahola huko. Ndio hizo hizo ma process, brother.
Yeah.
Ndio hizo hizo. So hizo, yeah.
There was a family that ilikuwa ina complain like the daughter ako na well paying job, as in yake ilipwa mwisho wa mwezi like almost half of the salary.
Patia church. Nda kwa church.
Nenda church.
Yeah, alikuwa anatuma huko.
Brother, eri hiyo.
Alafu kitu agafani.
Kuna ile unapatia church. Ukishawapatia wanapanga budget yako na wewe, unapata just enough kukupush through the month.
Hiyo ndicho vile nimekumbusha, 'cause zile nini, unajua
Yeah, they demand your payslip.
kuna time hapa Kenya before Prophet Owuor, ushanotice kuna time hapa Kenya all professor wanatoka the mountain. Ilikuwa kanira ni kama zile design ya Moses.
Unajua nini?
So I think wajaka wakakama wakanotice there's a profit to be made.
Yes, wanasema
So saizi tuko na mbili na ziko na cojones. Number 1 ni Owuor, number 2 ni Ezekiel. Ezekiel kishaitokeaga unatengeneza pesa na upatie Mungu 10%, utaona.
Patia Mungu 10%. Of course Mungu ni hiyo raya.
Yeah.
Mungu anaitwa Ezekiel.
Si ndio zenu sasa umetani sahii ni prophetic.
Eko nini? Yes.
Prophetic, yeah. Si ndio hiyo profits, I want for profits.
Yeah. Yeah, prophetic ministries.
Prophet Owuor, Prophet Ezekiel, si et.
Prophet. Mm.
So kwanza hiyo story ya Ezekiel wacha niwaulize.
Mm.
And maybe hata tukianza na Zack.
Oh, yes.
Ezekiel alisema na Dedi Feb. Why do you think he said that? He's like a prophet, so ameprophesy. Atira yeye anasema iko imelala. Alafu Mungu akaniongelesha. Wacha niulize bibi. Mungu alisema nini? Alisema utakufa Februari. Mungu alisema nitakufa Februari.
Hii February sasa.
Yeah.
So we're waiting.
Yes.
Oh.
So why do you think he'd say that? Because I'm trying to...
See, now sympathy. If you're looking for sympathy, yeah?
But he's rich. What sympathy is he looking? He's rich as fuck.
Yeah, but you think people who are rich don't want to get richer?
We don't do it.
Okay, they want to get richer, but I don't know the end game.
Exactly. This is now where you're going to get all the money. Like, give me all the money right now.
Yeah.
You're feeling sorry for me before I die.
Before I die.
Are you feeling sorry?
Send me to the afterlife.
I'm going to leave a wife.
And kids.
Yeah, and kids. Give me all the money right now.
Okay, I don't know.
Feb.
Alafu
Ata cash in.
Mm.
Alafu awambie, by the way, niliongea na Mungu on the 30th. Akaniambia nimeomba sana.
Yeah.
Amenipatia.
Mm. I have one
guys, it's your
I prayed.
theory.
prayers.
Yeah?
It's your prayers.
30th February.
Shit.
Yeah.
I have a theory.
Mungu akasema,
Umeomba sana.
yeah.
Hizo siku mbili ya
Tukaongezewa 2 days ya February.
Yeah.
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 Mm.
But come on.
So theory yako nini?
You know, ukishalala, you must resurrect. Hata ukilala ile yetu ya kusleep, lazima you rise again in the morning. So he'll die. Yeah, I have no doubt.
Oh, and then he resurrect.
You rise again.
Oh shit.
Yeah.
I was dead I'm here.
But you can take a bunch of sleeping pills. I think the whole nini, the whole gain ya hii kitu anataka ku overcome death.
Ni kucash in.
Yeah.
Oh, that's another one.
Oh.
So now Owuor is there.
I've not looked at that. I've not looked at that
Ndio
Nani, Owuor
angle.
hiyo.
is there being questioned about sijui kukiwa. Unajua ukisema umekiwa mtu kuna medical results na nini. Ni kama ule ni nani? Moses Kuria. Sema ati bei ya unga imeanguka. And then iko like, we have our reporter at Naivas. Let's get in. Sijui enda kwa aisle sijui gani. Wakaangalia price ya unga. But unajua ukisema you've conquered death is something, and you're still alive. Is there kuna nini zinafaa ku hizo nini test utafanyiwa ati ku nini at were these organs dead then they are alive.
Yeah.
Unajua tena itakuwa ni kitu ina take time.
Really.
But sasa imagine now being the prophet, the
No condos.
Who resurrected?
only one
Who died?
who has overcome death.
Death. Yeah.
Nataka kuimagine mnafikiria hizi rayo pigianaga simu, lakini hata before that Robo, what's your theory?
Hapa mi theory yangu ni exactly the same na
What's your theory about air kuresurrect?
Mm.
Junior Prophet hapa.
Yes.
Unajua huyu Habakkuk ni Prophet Theo.
Prophet Theo.
Me,
So
si unajua Prophet Theo has not predicted anything. I've been the true prophet
no.
Ngoja nita
here.
Yeah, no.
predict.
Usifanye tukosane bana. There's only one prophet.
Predict the EPL.
Yeah?
Predict.
Arsenal will suffer.
Fuck you.
The Theo prophecy.
The Theo prophet, Theo prophet, yeah.
Oh shit. When I think about that, I feel like crying. Eh?
So yangu ni same same na nani ya prophet Theo, eh.
Yes.
So the ultimate prophet atakuwa ni ule amebeat death, cause nobody ana beat death kwa hii dunia za siku hizi, kuanzia wale prophet wa kitambo, unaona.
Yes. Mm.
So na hapa kuna beef huendelea, the two great prophets wale wako sahi. Unajua kuna wale wengine walikatwaga miguu, kina Lai, Kanyari, hao wako chini. So hao wawili wanashindana nani atakuwa na juu ya mwingine. Na the only way you can do that si kuheal watu, cause wote wana heal watu.
Yes.
Si numbers kwa rally zao, wote wana numbers. But sasa strategy ni mmoja atoe numbers hapa alete ipande ingine. Wajui power yao, it's not even about money. It's wamejiweka ile spiritual power, ile wako above everyone else.
Yes.
Spiritual wa big sana, eh? So for them, so ule ata manage kubeat death, aseme alidai, alafu kwa jamaa ile maombi mliniombea imefanya nika resurrect.
Yeah.
Mm.
Akiamka hivi, hata ile namba zikuku atamwagika ipande ingine,
Yeah.
Mm.
naenda atakuwa the ultimate prophet hapa Kenya.
Mm.
Unaona siku hizi hata si Kenya, wako hata international, eh?
Cause hii raia unajua inauzanga is very nini industrious, eh?
Holy water.
Ezekiel, eh. Kumbuka ile prank ya nani? Ya Nick Big Fish yenye ona test sijui some drink And then wana prank nini, wanajishtusha. Sasa hiyo washapata msee wa kutest mother fulani. Then uko like, ah, ati tumempatia ni poison. So the actual nini tumeacha huko kwa nini kwa lab. Wa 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 wa. So kamadha kanaanza ati na nyinyi wawili umekunywa? Hapana, tuko tumekunywa. So she sits.
Yeah.
Alafu anatoa ka nini ka maji fulani na spray. Anafanya chacha. Kwa like hiyo ni nini, maji ya Ezekiel.
Yeah, and I believe that.
So ashakuwa ashaiturn into a business kusell holy water.
Kuna experiment ilifanywaga no, US. Kuna jamaa alikuwa amehukumiwa kunyongwa. So au masoja tu ma psychologist, ma scientist hapo wakamwafanyia experiment. Si mtu dungo ile alikuwa apigwe inaitwaje ile electric. So akamwambia hapana, bala hiyo electric wacha tukudunge lethal It's much more, it's better.
Oh, ile syringe. Lethal injection.
Unajua alimdunga na nini? Saline water, maji ya chumvi. But so jamaa ameamini amedungwa shindano wa kudedi, and that's how he died. Cause ilishamwingia kwa kichwa, unaweza cheki online, ikamingia ikamkulia yeye mwenyewe akadedi. Just because aliamini amedungwa shindano ya kudedi. Bro, vitu hawa ma profits hufanyia watu.
Ni rewiring.
Bro, wana rewiring, wanakuingia kwa kichwa so much, eh? Na roho kwanza washae capture. Sasa ni kuconfuse akili yako. Wakiwaambia tuende hivi, mnaenda. Wewe na mtu wako unaweza kuwa we uko exposed aje, umetravel around the world, umesoma ama umesomaje ama uko nini nini, but wakisha kuingia hautoki. Hautoki.
Na hivyo ndio walichukua tu.
Unaona kama baba vile alidedi. Unajua baba was a spiritual leader. Tunakumbuka mwafu tukisema, not a political leader. Kabla baba azikwe afunikwe, there was so much hope that ubuda ataamka. So much hope around. Ubuda anaweza toka. Once aliyekuwa chini nikafunikwa watu wakatoka, hapo ndo alijua jamaa ameenda. So for them hizo ndo game hawa, hizo ndo game wanacheza.
But nyofikiria au pigana simu like baadaye, unajua ile when the curtains have fallen, because they all know they are con men, unajua. So Ezekiel anajua na con, Pastor Ng'ang'a anajua na con. Unajua Pastor Ng'ang'a pia uheal watu. Ya Ng'ang'a ilikuwa funny sana because yali heal diabetes. Yali heal diabetes in real time. Au kiwaje ni bamba, niko na tu ya Central tu.
Na ameipatent. Eh?
Nilikuwa tu ya Central na yeye. Ah, nilikuwa nasikia sukari iko juu, sukari imepunguka.
Unahiliwa ukitukanwa.
Tembea hivyo, eh. So the same way Owuor aliheal blindness.
Eh.
Aka mother kanatembea tu.
Mm.
Wajua ukihealiwa blindness, the first thing machozi itatoka, 'cause macho yako itakuwa ina deal na light, na haijai
Mm.
Na light,
deal na light ever.
Haijai deal
And itakuwa
hata hutaki light.
na hiyo nini.
like crazy.
Mm.
But unafikiri hizi raia upigiana simu like baadaye?
Yeah.
Yeah, I think wa patent idea zao.
Unajua? Unajua lazima mpigana jo iko like.
'Cause niko sure if nani kuona vile yeye anakuwaga na kiburi, anaitwa nani, Ng'ang'a, asikie sijui Ezekiel ameponyesha nini diabetes. Yeah, hapana, that's his.
Yeah.
That's his. So I think
Yeah.
Yeah.
Ati kila mtu amepatent yake.
hiyo ni yake.
Amepatent yake.
Yeah, kila mtu amepatent yake.
Ama unapiga kucongratulate.
So HIV ni ya ile area jo.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
So unacheki WhatsApp group, eh?
Tuendelee.
Yeah.
WhatsApp group yao smart hapo, wanadiscuss tu mambo yao. Hapo ndo naambia na mimi yangu hii mwaka nataka kudeal na HIV. So mtasiguse. Mwingine anakuwa creative anasema mimi nitachukua diabetes. Mwingine anasema anapiga hesabu mafala. Mimi ndarauka kutoka deceive your group.
Kanyari atatoa watu msituni.
Kara
But hiyo Kanyari waga serious 'cause pia madhake alikuwa con man jo. Madhake si alikuwa pia prophetess o Kanyari. So it's a family business.
I think hao ni makamari.
Yeah, true. In fact, your group hiyo ni mambo iko online inaendelea poa. Inaitwa One Akondo. Bala wana kondo ndio One
Uona.
Uona kondoo.
Akondo. Ndio hiyo.
'Cause hizi raya jo na raya za Kenya waga zimeshikilia hii story, hakuna hata kitu unaweza watoa.
Yeah.
Kijora ya Owuor, unajua amekuwa audacious mpaka Israel sema ilikuwa involved in creating planets.
Huh?
Yeah, Owuor, yeah. This is real. Unajua kuna yake moja fake. Kuna hii WhatsApp chat ile ilikuwa imeshariwa na waseka kina Amerix. That was a fake WhatsApp chat, eh? Kulikuwa na WhatsApp chat ya between ati Owuor na God. But hii raya, the fact ishaisema that ilikuwa involved kwa create planets means I find that to be more outrageous than God sending you a WhatsApp message.
Yeah.
Nacheki.
Yes.
Eh. But yeah, this dude
Mi nikakuwa gavana wa area.
God ako na simu gani?
Na sina nini, naweza tumia anaitwaje Prophet Owuor sana. Akikuja nini will happen? Akikuja tuseme akamziwa, what happens?
Watu wanaosha barabara.
Exactly. Ule uko ziwa shauri.
usamtumia.
Anatengeneza
Anatoka Kamkunji Grounds. Ako Umeme Sports hiyo grao.
Enda teki.
Then aenda pale Kije. Namwambia like I'm going to provide what?
Inamaanisha hii fight ya mafia nini ya religion na science haita kusolviwa.
Ayo itai. Hiyo itai.
Yeah, cause
Eh.
The fact that there's curiosity, because the whole fact na why people are clinging to religion ni where will we go after we die? Hiyo tu.
Yes. Yes.
And that they play around it and they prey on us around it. Na pia for someone to lie to you in such a way does not even believe in God.
Yes. Yeah, yeah.
Yes, because mimi ningesikia kuna msee mwenye ana try to take credit on God's work. Yeah, he created heavenly bodies.
Yes.
It's in Genesis. As in kitambo ingekuwa like, but for you to have such kind of ideology, you must have all not nini, try to outdo your maker. So you don't believe mnataka kubishana na yeye. And that's what people do not know. Like most of these people wenye wanachezanga na faith yako are atheists.
Yes, yes. There are atheists who are taking advantage.
Yes, si tuko in the same WhatsApp group.
True.
Yeah.
Yeah, cause yake ni deep, cause hakuna prophet yoyote, hakuna prophet yoyote throughout time in all religions ashaisema alikuwa na God wakitengeneza
Ni vile si hatunyoroshe watu. Yes.
Yeah.
ati ile tuite ile mimi ndo nilipatia Jupiter jina.
Jina.
Ati ile tuite ile inaita Pluto. Kwani ye prophet hakuona hata moja itwe Mwangi, ingine itwe
Cause yeah.
Kichwa Njoroge.
Njoroge?
Because if he made the planets, mi siwezi take credit ya earth. Cause human beings tunakapitia.
Yes. Yeah, yeah.
Mi naweza kuwa nimetengeneza huko, lakini hii naweza achia ma counterpart, the creator himself. Niseme like God created the earth and then akanipatia contract hizi vitu zingine.
So Assassin, unasemaje juu ya ati religion na science hazipatana? Kwa hivyo Elon Musk na Prophet Owuor hawezi kama mahali moja
Juk, eh? Ni wadiscuss ni ngumu.
wa discuss future? Eh.
'Cause ka let's just bring it closer to home. Michelle anasema aliongeleshwa na Sagode. Atoke
Alitoka ile club.
toke hiyo club. Na scientists huku wanaweza kwa mwingine anasema nilimpatia dawa. We came up with a new drug for changing women from being lesbians to going straight. It's called Tricox again.
Oh. Okay.
Hapa cheki.
So
Ni ya nini?
Ati inaitwaje?
The Lord.
Hiyo ni ya Tricoxage. Ni ya nini? Ni ya Dixon Smith Club.
Tricox again.
Alafu unajua ni zile za
Ni 3 times 1 ama 1 times 3?
yeah. Pia Kathy Kiuna alimisa chance ya kumwambia, so the Lord told you you shall use that tongue to proclaim his name.
Oh, yeah.
exactly.
Yeah.
So hiyo fight in tongue, yeah.
Oh, she used to speak in she can speak in tongues.
Yeah. Oh, I don't know if she said she's speaking in tongues.
She can speak in tongues.
Yeah.
Yeah, 'cause yake inaweza kuwa difference.
Zako, hawa wawili wamekuwa up to nini these guys, eh?
Alafu ukijua vile yake inaweza kuwa serious. Inaweza kuwa, alafu
Amen.
speaking in tongues. Yeah. So Owuor alisema alikuwa involved kwa kutengeza planets and yeah, man, it reaches a level where you're just there like, sawa, now I can't even nini.
Damn, that's I got
But the fact that you have vile musemaga, unajua religion waga so interesting because you have rational human beings, kama robo.
The raya zina believe kuna msee iko huko juu anaangalia kile tunafanya. Like, cheki, wanadinya huyu na hajaoana.
Hey, good.
Cheki, kumbuka this is an omnipresent person who can remember everything, lakini andika kwa kitabu naweza sahau. Wacheki, so I think it's
Mpaka anasahau nini accident inaenda kuhappen Karai.
yeah,
Like,
watu wanafanya ngono hapo.
Kuna supercomputer mali zina makiwa tu huko.
So huko hata hajaanza kutumia kompyuta jo, bado wanatumia nini hicho.
Mbaya.